Mkiniona hivi, ODM iko mara ngapi? Watu wengine wamelishwa keki, wamejalishwa keki, wameenda hospitali, wajaenda hospitali, baba amekufa ama hajakufa, ODM imetengana ama haijatengana. Lakini mimi niko na mtoto wa baba Winnie Odinga, na hiyo kiwango ya ODM pande hiyo ya Winnie iko na Roots Party. Manake Roots Party ni sister ya ODM. Nilikuwa sister mdogo wakati baba alikuwa amefanya nini? Yuko. Na ndio kwa maana nilikuwa nimejifinya sitembei. Lakini kwa vile baba ameenda, walaghai wanasema broad based. Broad based government imewaletea nini? Broad based government imewaletea nini? Kuna wamama wa Kongo hapa. Kuna masingle mother hapa. Ukienda serikali zingine, hao mama wanapewa pesa za serikali. Ukienda serikali zingine, watu ambao hawana kazi wanapewa jobless allowance for 6 months, watafute kazi ama serikali watafutie kazi. Sisi kazi yetu hapa ni kuombana. Wewe mheshimiwa amekuwa hapo, tukimbie. Mimi usitai, I am very pure, clean hapa. Ndio kwa maana naambianga Ruto, if you are wrong you are wrong, lakini simtusi. Ukiwa wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, rekebisha, ambia Faruk kwamba Kenya ni kubwa kushinda yeye. Nimesema ama sijasema? Na sauti ya demokrasia ilitoka Pwani, ilitoka Kilifi, ilitoka kwa marehemu Ronald Ngala aliposimama imara akasema sisi tunataka majimbo, tunataka ugatuzi. Ndio kwa maana sisi wana Roots tunataka majimbo ya ukweli, sio county governments ambao magavana wanaiba, wanaibia makandarasi, wanakataa kulipa wafanyikazi wa county, alafu wanakaa hapo na magari kubwa kubwa. Mnataka hivyo ama mtaki hivyo? Sasa la mwisho kabisa, ningependa bwana wewe, ningependa kwamba utaangalia mapastors wote. Wewe ingia bunge 2027 tunarudi kesi kura ya president. Kwa hawa mapasta ningetaka Pastors Association tukiwa tutapata MCS watatu, yule nominated wa nne atakuwa ni mtu ya Mungu. Asante sana. Shehe namshukuru sana, diwani wa Jaribuni alikuja akaniambia, profesa, huyu mtu hajamuibia mtu, angalia shati yake, angalia viatu, lakini yeye yote ako nayo amesaidia wananchi. Alafu akaniambia ati ni daktari. Nikasema hapana, huyu hawezi kuwa daktari. Nilienda kufanya research, kumbe ni medical doctor, daktari mzima ambaye anatibu watu, ambaye anatibu watu. Na sasa mimi siko kwa kutusi mtu yoyote. Sisi hatumtusi Moi, hatumtusi Raila, hatumtusi Ruto, hatumtusi Gachagua. Sisi tunatumia Mwenyezi Mungu. Maanake Roots Party, alama ya Roots Party ilitolewa na Yesu mwenyewe alipotingiza mti, Zakayo akaanguka. Wakati watoto wa Wayahudi walikuwa wanaibiwa sana, ushuru kutolewa, Yesu akasema mbona, mbona? Akaingia temple akafukuza waizi. Na kulikuwa na mmoja amepanda mti, akaenda pale akatingiza mti, mtu akaanguka. Ndio unaona Roots Party tingiza mti, wale wafisaji wote wafanye nini? Ya mwisho makanisa. Ya mwisho mkiona ODM, ODM ilikuwa ni Raila na Raila alikuwa ni ODM. Na mimi ndio nilikuwa nyota ya Raila. Sijui wale walipoona Mama Ida akizungumza juzi wakati nimeenda, alisema kitu kimoja. Huyu wakati walimshika wakati wa Moi, aliletwa na gari. Baba Jaramogi alinituma, yeye ni Aida, kwenda kuangalia huyo ndio Wajackoyah, ni yeye. Ndio alipoenda pale wakagundua ni mimi. Mama Ida akapewa gari KPJ 087 Ford kunipeleka kwa ndege ya mizigo pale Embakasi. Hiyo ndio ilionitoa kunipeleka uhamishoni. Kule nimechimba makaburi, nimelia, nimeona yote. Kurudi hapa nikasema sasa nitafanya nini? Inji imeharibika. Hapo ukiongea na pastor pesa. Ukiongea na mtu pesa. Wakija hapa pesa. Sasa watatumia kanisa. Watatumia kanisa kunyanyaza watu. It's high time mapastors msimame imara. It is high time mapastors mwambie watu sio shilingi 50 ambazo zitakubadilisha. It is high time mapasta mnisikize. Tunataka tufanye na nyinyi kazi. Mimi nasimama urais 2027. Nataka ministry, wizara Wizara ambayo itakuwa na waziri ambaye atachaguliwa na mapastors. Hiyo ni Ministry of Religion. Ile mikakati ikitoka, tunataka tujue, tunataka na kila tuta change constitution, tutataka pia madiwani wa kusimamia makanisa na misikiti, ili ukienda kwa county government kuna MCA maalum ambaye amechaguliwa kwenda kuwakilisha makanisa. Kuna ma MCA maalum ambaye amechaguliwa kwenda kuwakilisha Uislamu. Hapo ndio sasa ukiwa na shida, huyo ndiye atajua pale kwangu, kwa wodi yangu kuna makanisa fulani na kuna yale ambayo yanataka kujengwa, ili serikali itenge pesa za kuwajengea makanisa. Ukitengeneza mahali Mungu yuko, mahali ya Mwenyezi Mungu kukulinda wewe, utakuwa kama Israeli. Kule Israeli, serikali ya Israeli ina jukumu la kujenga makanisa na kupeana pasta pesa ya kununua gari yake na kupeana pasta insurance ya kumlinda kiinsurance, mambo ya matabibu, na kumpatia pesa ya kujenga nyumba yake ili watoto wake pia waende shule kama watoto wa watu wengine. Niseme nisiseme? Alafu wengine watakuja hapa wako na magari makubwa makubwa. Huyo pasta huyo mpeana shilingi 20,000 agawe watu yake. Mnaenda kueneza uvumi wa wizi. Kwa hivyo hamna tofauti ya wewe na mwizi, maanake nyinyi mnamuibia Mungu kwa njia ya nyuma. Utaenda mbinguni? Ukihubiri haya mahubiri, Mungu atayasikia? Sijui niseme namna gani. Huyu kijana ukimwona hata shati yake, tafadhali mumuone tu. Leo niko na by election ngapi? Nimekuja hapa Kilifi. Maanake mashamba yenu imeibiwa, kuna watu wanatoka huko kwetu wanakuja hapa kama kina Tuoli, niseme nisiseme? Wanaenda wanachukua mashamba, wanajenga nyumba, wanaweka mtaro pale, kuna samaki ya kuvua. Wavuvi wa samaki wanatakana waende pale, manake hapo ndio kuna samaki. Beach ambayo ni riparian land, shamba ya serikali, watu wanazuiwa na GSU. Kuna mwingine hapa anacheza ndombolo, anaenda kusema Bilia Bel, wafukuzwe ama wasifukuzwe? Mashamba ya watu irudishwe ama isirudishwe? Kwani mlizaliwa kivipi? Unakuwa squatter kwako. Kuna mama amenililia, nilikuwa nichukue ndege nirudi kesho, sitarudi. Maana kuna mama baba yake hajazikwa mpaka leo. Yule mama anaitwa nani? Kikambala. Baba amemaliza mwaka mmoja mochari. Mnajua hiyo kesi? Mbunge yake amemsaidia mpaka bunge. Kesi imeamuliwa na koti ya kwamba azikwe. Kuna mafala wengine, kafara wengine wanasema asizikwe. Hiyo kesi ndio nitaanza nayo. Maanake shamba ilikuwa ni yao. Mkafiri fulani alitoka mahali akaichukua na akaweka title deed, ameiba serikali. Ya mwisho, mimi